Dada yetu wa Umbea ameendelea kuwakazia na kuendelea kuwavaa Burna Boy lakini pia na Diamond Platnumz kwa kile ambacho kina trendi sasa hivi, kwa sababu tayari watu wengi walikuwa wanaona mziki wa Diamond unazidi kukua kwa kasi, na hata swala zima la yeye kuweza kumiliki pesa nyingi, kumiliki magari, lakini pia hata swala zima la maisha yake binafsi yalikuwa yanaenda vizuri. So imekuwa ni swala ambalo Mange Kimambi amepata pointi za kutosha, na akiamini wasanii hawa bwana, kumbe walikuwa wanapata nguvu kwa sababu ya P Diddy, mwamba wa kuangalia movie chumbani huyo. Na kama unavyojua kabisa sasa hivi, yani Diamond sijui atajitetea vipi, na sijui pia hata kwa Burna Boy upande wake na yeye atajitetea kwa namna gani, kwa sababu tayari kwa kila ambacho kimeweza kuzungumzwa na kila ambacho kimeweza kuonekana, na hakuna interview inayotrend kama ile interview ya Diamond ambayo alikuwa anazungumza kwamba kuna jambo lilifanyika nyumbani kwa P Diddy, lakini hawezi kulitaja na hawezi kulisema. Hapo ndo alipojikoroga na hapo ndo alipoyabananga. Ndo maana sasa hivi yani ushahidi unaonekana kabisa ni wazi kwamba Diamond na yeye pia kuna changamoto ilitokea, licha ya kwamba Lukamba na hata pia kiongozi Babu Tale pia ameweza kuzungumza kwamba hakuna kilichofanyika, ila sasa wanazengo na mashabiki pia kwa hapo hawataki kuelewa, kwa sababu tayari Diamond yeye kama yeye alikuwa alishazungumza kwamba kuna jambo lilifanyika ambalo hawezi kulisema katika media, lakini pia hawezi kuzungumza nyumbani kwa P Diddy kilichotokea. Sasa hapa ndo pana mtiti, watu wanaona kabisa kwamba kuna kitu na kuna jambo lipo, na tayari yani mchongo unaonekana kabisa kwamba ulifanyika. Sasa hapa bwana, nafikiri kuna maswali mengi ambayo Diamond inabidi atuweke sawa na inabidi aweze kuyajibu kwa uelewa kabisa, watu wamuelewe ni nini kilichofanyika nyumbani kwa P Diddy. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.